Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuendeleze simulizi ya mashimo ya Mfalme Suleimani. Katika makala iliyopita tulisha sehemu inayosema hivi: baada ya juma moja nikapona, na jioni nilipokuwa nimekaa nje ya hema langu dogo nikitafuna paja la kuku wa mwisho niliyemnunua kwa mtu mmoja kwa bei ya kitambaa kimoja kilichonipatia kuku 20, nikitazama jua jinsi lilivyokuwa jekundu linavyoshuka nyuma ya jangwa hilo, mara nikaona kitu kama mzungu amevaa koti akiteremka mteremko uliokuwako kiasi hatua 600 mbele yangu. Ilikuwaje huyo mzungu akiteremka hapo? Usikose katika makala sehemu ya 4 ndani ya HMG. Karibu kwa mwendelezo. Kwanza mtu huyo alitambaa kwa magoti na mikono, kisha akasimama na kupepesuka hatua chache mbele, tena kaanguka na kutambaa. Mradi nikaona kuwa ni mtu aliyetaabani, nikapeleka mmoja wa wawindaji wangu kwenda kumsaidia, na baadaye kidogo akaja naye. Je, wazani alikuwa ni nani? Alikuwa ni yule Jose Silvestre. Kwa kweli mifupa yake ilikuwa dhaifu, tena alikuwa amekonda kabisa. Uso wake ulikuwa wa manjano uking'aa kwa homa aliyokuwa nayo, na yale macho yake meusi makubwa yalionekana kama yaliyotokeza nje, maana alikuwa hana nyama kabisa. Ngozi yake ilikuwa imekauka na nywele zake zilikuwa zimegeuka rangi zikawa nyeupe na mifupa imemtoka. Akawa anaugua huku akisema, nipeni maji jamani, nipeni maji. Nikaona kuwa midomo yake imepasuka na ulimi ulikuwa mweusi tena umevimba. Nikampa maji yaliyochanganyika na maziwa kidogo, akayabugia. Nikamzuia kusudi asinywe zaidi, na mara homa ilimshika tena na kuanza kupayuka na kusema habari za milima Suleimani na almasi na jangwa pia. Nikamchukua na kumweka hemani mwangu nikimtunza kama nilivyoweza, lakini nilijua kuwa atakufa tu, maana hana hali. Kama saa 5 ya usiku akatulia kidogo, nami ndipo nilipopata usingizi kidogo nikalala. Kulipopambazuka nikaamka, nikamwona namna alivyokuwa amekonda sana, amekaa na kulikodolea jangwa macho. Baadaye kile kiangazi cha kwanza cha jua kilionekana mawinguni, kikaangaza jangwani mpaka kufika kilele kirefu katika milima ya Suleimani, masafa maili 100 na zaidi hivi. Mara yule mgonjwa akanyosha mkono wake mwembamba kuelekeza kilele, huku akisema kwa Kireno, ndipo ndipo, papo hapo, lakini mimi sitawahi kufika kamwe, wala hapana atakayefika kamwe hapo. Mara akakaa kimya kidogo kama mtu anayewazia jambo moyoni, halafu akanigeukia akasema, rafiki, bado ungalipo? Ama sasa naona macho yangu yanaingia giza. Nikajibu, ndiyo, nipo hapa hapa, lakini sasa afadhali ulale upumzike. Akasema, ndivyo, nitapumzika sasa hivi, tena nitakuwa na wasaa mwingi wa kupumzika hata milele pia. Nisikilize, nitakufa. Wewe umenitendea mema, nitakupa hati, labda utaweza kufikia ikiwa utaishi na kuvuka jangwa ambalo limemua mtumishi wangu na mimi. Akapapasa papasa katika mfuko wake, akatoa kitu kilichozania kuwa kikoba cha kuweka tumbako kilichofanywa kwa ngozi ya mnyama. Kikoba hicho kilifungwa kwa uzi wa ngozi, naye alijaribu kukifungua siweze. Akanipa huku akisema, kifungue. Nikakifungua, nikatoa kipande cha kitambaa kikuukuu cha katani kilichokuwa kimeandikwa maneno, na ndani ya kitambaa hicho kulikuwa kuna karatasi. Kisha akasema kwa sauti ya kufifia, maana alizidi kuzofika, akanena, juu ya hiyo karatasi kumeandikwa yote yaliyoshindikwa juu ya kitambaa, na hivyo ilinibidi kufanya kazi miaka hata kuweza kuisoma. Sikiliza, babu yangu ambaye ilimlazimu kutoka mji wa Lisboni alikuwa katika Wareno hao wa kwanza waliofika katika nchi hii. Aliandika maneno hayo wakati alipokuwa kifa katika milima ile ambayo hapana hata mzungu mmoja aliyepata kuikanyaga kwa miguu yake mpaka hivi leo. Jina lake lilikuwa ni Jose da Silvestre, naye aliishi miaka 300 nyuma. Mtumishi wake aliyekuwa akimgoja upande huu wa mlima aliona kuwa amekwisha kufa, naye ndiye aliyeleta maandishi haya mpaka Delagoa. Na tokea wakati huo yametunzwa na walisi wake, lakini hapana aliyetaka kuyasoma mpaka mimi nilipofaulu, nami nimepoteza maisha yangu kwa ajili yake. Lakini labda mwingine ataweza kufaulu na kuwa tajiri kupita watu wote duniani. Lakini usimpe mtu mwingine bwana, wewe nenda mwenyewe. Akaanza kuugua tena, na baada ya saa moja akafa. Mungu amrehemu Nilimzika katika kaburi kwenda chini sana, nikaweka na mawe makubwa juu ili kusudi asifukuliwe na fisi, kisha nikaondoka pale. Bwana Henry akauliza, na sauti yake ilinyosha jinsi alivyokuwa akisikiliza maneno yangu, ehe, lakini hiyo iko wapi? Naye Bwana Godi akaongeza, hati hiyo iko wapi sasa? Iliandikwa habari gani? Nikasema, mkitaka niwasimulie habari zake, nami sijamuonyesha hata mtu mmoja, ila Mreno mmoja mfanyabiashara aliyekuwa amelewa wakati alipoitafsiri. Tena hakosi kuwa alikuwa amekwisha sahau habari zake ulevi ulipomtoka. Hicho kitambaa chenyewe nimekiweka kwangu Durban pamoja na hiyo karatasi aliyoitafsiri marehemu Jose. Lakini hapa ninao tafsiri ya Kiingereza na nakala ya ramani iliyokuwamo, nayo ni hii. Karatasi hiyo ilisomeka hivi: mimi Jose da Silvestre nipo hapa ninakufa kwa njaa ndani ya pango dogo katika upande wa kaskazini mwa titi la mlima ulio upande wa kusini wa mlima miwili ambayo nimeipa jina la maziwa ya Sheba. Naandika haya kwa kipande cha mfupa na wino wa damu yangu mwenyewe katika mnamo mwaka wa 1590. Ikiwa mtumishi wangu atakuja na kuiona na kuichukua mpaka Delagoa, nataka rafiki yangu, na hapo katika hati jina lake limefutika, ampashe habari mfalme ili alete jeshi la askari watakaoweza kuvuka jangwa hili na kuwashinda hao wakukuana walio majabali sana na wenye uchawi mwingi. Lakini kwa sababu ya hila na udanganyifu wa mchawi Gagula sikuweza kuleta kitu cha ushahidi tena, hata maisha yangu nayo nimeyaokoa kwa shida nyingi sana. Na huyu atakayekuja na afuate ramani, apande seruji ya ziwa la kushoto la Sheba mpaka afike penye titi, ambapo kwa upande huu wa kaskazini pana njia kuu iliyotengenezwa na Suleimani. Kutoka hapo ni mwendo wa siku 3 kufikia jumba la mlalme. Basi amuue Gagula, nawe niombe dua. Kwa heri Jose da Silva, aliandika hivyo. Je, ni nini kilichoendelea? Usikose makala ndani ya HMG. Ama hakika stori hii ni nzuri zaidi, lakini mwenye kuelewa na elewe.